Sasa malkia wa pop ulimwenguni Lady Gaga ameufanyia kweli umma wanaosadiki katika mahusiano ya kimapenzi baada ya kuonyeshea pete ya uchumba wakati yeye na mchumba wake Michael Polanski wakiwasili kwenye tamasha la filamu huko Venice, au sio? Wanandoa hao wenye furaha ya kipekee ulimwenguni kote kwa wakati huu wakiwa na miaka 4 toka kuanzisha kwao mahusiano, wamepigwa picha wakiwa wanatoka kwenye gari lao huko Venice, nchini Italia kabla ya onyesho la kwanza kabisa la filamu yake ambayo inaitwa Joker Folie à Deux siku ya jana Jumatatu. Mwimbaji huyo wa dundo la Poker Face mwenye umri wa miaka 38 amekuwa kivutio cha wageni wengi waalikwa akiwa amevalia vazi dogo la rangi nyeusi na nyeupe la polka ambalo pia ameunganisha na miwani ya jua, kwa maana ya ile miwani yenye rangi nyeusi na nini na vitu kama hivyo hapo. Hata hivyo, ni mwezi mmoja tu umepita tokea wanandoa hawa, namzungumzia mwanamuziki Lady Gaga pamoja na mmewe Michael Polanski, wapige hatua kubwa ya kuvishana pete yao ya ndoa baada ya kuwepo kwa tetesi kuwa wawili hao wamebogana nini na vitu kama hivyo hapo, so wakaamua kuzizika hivyo hizo stori ambazo zilikuwa zikienezwa na wanangenga juu ya kutalikiana kwa wao. Na mwisho wa siku kwamba kila mmoja amekuwa akiishi kivyake vyake ama akiamka kivyake vyake, lakini wakamaliza utata utatani kwa kuvishana pete mnamo mwezi Julai, au sio? Mwishoni mwa mwezi Julai, na kila kitu kimekuwa frenga.
Pigia mstari.
Yes, bana, bado tuendelea kupigia mstari zile stori za kiburudani kama kawa. Na hii inadondoka plus 234 Nigeria, na hapa unakutana na mshindi wa tuzo za Grammys na mwimbaji wa Nigeria Wizkid ametoa siri kubwa ambayo imejificha kwa muda mrefu ya kwamba ngoma zote kali au kubwa ambazo alizitengeneza alikuwa ameketi, hali ambayo ilichagiza utulivu mkubwa na wakati wa kuziunda na kupata ubora wa kipekee zaidi na zaidi ambao umekuwa ukimfanya kuendelea kuandika rekodi kadha wa kadha. Mwanamuziki huyo amekiri kuwa awali hakuwa anapendelea sana kutangaza mziki wake kikamilifu kwa maana ya promo ama kushiriki katika mahojiano ya vyombo vya habari, na kwa kuwa alikuwa anaamini kwamba mziki pekee ndio ambao unapaswa kuongea zaidi na kuvuna mashabiki pasipo kutumia nguvu kubwa kupromote ama kuutangaza nini na vitu kama hivyo hapo. Nyimbo zangu zote kubwa kuanzia Holla at Your Boy, Soko, Joro, na nyinginezo pia nilizorekodi nilikuwa nimekaa. Amefunguka Wizkid na kuendelea. Unaona promo, sipendelei kufanya hivyo, najua hasa watu wanataka nini kutoka kwangu, au sio? Ndicho ambacho ameendelea kujinasibu Wizkid hayo. Tunachotakiwa kukifanya ni kuwasha microphone na kufanya jambo. Jambo la kushangaza ni kwamba dunia ya sasa ina ufahamu mkubwa zaidi, upaswi tena kudanganya na kujinadi zaidi na zaidi. Acha mziki wenyewe uongee na kuwashawishi mashabiki kuusikiliza, kwa sababu wanajua kitu kizuri kutoka kwangu. Amehitimisha Wizkid na vitu kama hivyo hapo. So unaungana na Wizkid kila ambacho anakielezea kwamba mziki pekee unapaswa kuongea pasipo kutumia promo kubwa. Of course ndicho ambacho yeye anakiamini kwa nafasi yake ya kipekee katika mara ya mziki ambayo amekuwa akiisebenza kwa muda mrefu zaidi na zaidi.
Pigia mstari.
Yes, plus 255 Bongo, mwanamuziki Abdukiba amekiri jukumu lake kubwa zaidi kama mwanamuziki ni kutoa ngoma, lakini jukumu la kuifanya ngoma kuwa kubwa ama kufanya vizuri ama kushinda rekodi kadha wa kadha, hilo linapaswa kufanya na shabiki.
Kila wimbo una aina ya mapokezi yake, na sio kwamba kila wimbo unaweza ukautoa ukategemea unaweza ukafanya vile ambavyo wewe unataka. Na ndio maana kuna nyimbo inatokaga inakaa watu hawajui, lakini baadaye inakuja inafanya vizuri. Mtu akikwambia mbona wimbo umetoka muda, unashindwa kuamini. So juu ya hilo, viewers wana umuhimu wake, pia trending ina umuhimu, lakini mashabiki ndo wenye kusababisha wimbo upeleke trend mpaka nafasi gani, au wimbo wameupokea kwenye nafasi ipi ndani na nje ya nchi. Yeah.
Pigia mstari.
Ikiwa imepita miaka zaidi ya 10 toka rapa KALAJEREMIAH achie track yake kidosho ya Dear God ambayo Ni moja kati ya rekodi ambayo ilikuwa ni ya kipekee zaidi na zaidi. Ni rekodi ambayo pia ilikuwa ni kama wimbo wa taifa, kila kona ya kitaa ilikuwa inapigwa, kuimbwa na kuchezwa pia na mashabiki kadha kadha. Of course kucheza inaweza ukawa umetikisa kichwa au ukatikisa mguu au ukatikisa mikono au ukasikitika fulani hivi, lakini usilie. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwenye track ya Dear God ya KALAJEREMIAH nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini hii track pia Dear God ilimwezesha kuibuka na tuzo tatu katika tuzo za Kila Music Awards kwa maana ya KTMA, lakini tuzo mojawapo aliifanya kama special kwa ajili ya marehemu Albert Mangwair nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini hapa KALAJEREMIAH anashare na sisi moja kati ya moment kidosho kabisa, siri kubwa iliyojificha kwenye hiyo track ya Dear God. Huyu hapa ni KALAJEREMIAH.
Ni wimbo ambao umenifungulia njia ya mambo mengi sana, baraka nyingi, na mimi kuingia kwenye biashara ya mziki nimeanzia hapo. Nilikuwa huko nyuma nafanya mziki, naimba na rap, nilikuwa rapper tu kama marapa wengine ambao hawajaingia kwenye biashara ya mziki, lakini baada ya Dear God niliingia kwenye biashara ya mziki. Kwa hiyo ni wimbo ambao nauheshimu sana, na kiukweli wakati nautoa sikuutegemea kabisa yani. Yani ni kati ya nyimbo ambazo nilikuwa nazichukulia kama nyimbo ya mzaha ndo ile. Yani nilikuwa nachukulia ngoma moja ya mzaha sana, na nilichukua muda mrefu sana kuirekodi kwa sababu nilikuwa naichukulia poa tu. Yani nilikuwa nachukulia kama ngoma fulani naweza kufika sehemu nikachana chana tu hivi fresh. Lakini ni wimbo ambao niseme ukweli kwamba umenifungulia baraka nyingi sana.
Pigia mstari.
Oh yeah. Imekaa sheshe ile kinoma noma na story nyingine tena kwenye pigia mstari ya The Splash ya Ebony FM inamhusu rapper Jay Moe ambaye amejivunia kuwa miongoni mwa wanamuziki ambao wamechangia kuchongesha ramani ya game ya muziki wa kizazi kipya Bongo na vitu kama hivyo hapo, na kuwa na miongoni mwa kizazi cha kipekee zaidi ambacho kilisababisha athari chanya ya kuelimisha jamii. Ndivyo ambavyo nikimaanisha zaidi na zaidi. Huyu hapo Jay Moe.
Sio wasanii wote wa zamani walikuwa na talent kubwa sana za kina Jay Moe zile kwamba ana uwezo kukaa hata miaka mitatu minne. Yaani najiona mimi ni mwenye bahati sana kuwepo kwenye ile golden era ambayo ilianzisha huu muziki. Kile ambacho tulikitengeneza zamani ndo kilichodumu mpaka leo. Nadhani hii industry ingeniingiza sumu kama ningekuwa miaka miwili mitatu. Ningekuwa nahangaika kwa sababu ya kutoka, ya kuwa kama fulani na nini. AY alikuwa na sound kama AY. Kila mtu alikuwa anataka kusimama na identity yake kwamba yule hawezi kurap kama mimi kwa sababu mimi ninavochana hivi tofauti. Kwa hiyo Professor J akipita unasema huyu Professor J, akipita Solo unasema huyu Solo, akipita Afande Sele huyu Afande Sele. Sasa hivi imekuwa ngumu ukisikiliza hawa vijana watano sita wote wana rap kama mtu mmoja, kuanzia style ya kurap hadi uandishi wake.
Pigia mstari.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumepigia mstari kwa siku ya leo kupitia The Splash ya Ebony FM. Mimi naitwa Chris B, endelea kuhisi tofauti na Ebony FM kama kaa. Tunamaliza utata utatani mida yetu fulani hivi itakavyotimba kitenteni. Imekaa sheshe kinoma noma. Hii ni ya kwako pia.